Baada ya operation hii ambayo kwa mkoa alielekeza, jumla ya mifugo 5849 iliyokuwa inachungwa ndani ya hifadhi katika eneo la Ihefu iliweza kukamatwa 5849, na kati ya mifugo yote hiyo iliyokamatwa, yani 5849, mifugo 5644 ilipigwa faini. Na faini hizi ambazo mifugo inatozwa ni faini kubwa, 100,000 kwa ng'ombe, awe mdogo awe mkubwa, awe punda ni 100,000. Tunazungumzia jumla ya shilingi milioni 606,200,000, milioni 606,200,000. Mpaka sasa kwa maana ya mpaka jana jioni na mpaka asubuhi ya leo, mifugo 96 inaendelea kushikiliwa kwenye mazizi yetu mawili Ikoga na Ulanga, ikisubiri aidha kutambuliwa na wamiliki au kukamilishwa kwa taratibu za kisheria ambazo pia tumeziona ni ndefu, kwa maana kukamilisha ile zoezi la kufikisha mahakamani watuhumiwa na kama kutoa amri ya kuuza mifugo, tunaona kama ni mlolongo au mchakato ni mrefu. Na mchakato huo, tuseme moja ya eneo ambalo hatukufanikiwa kabisa ni mifugo ile kuuzwa, japo tuna amri ya mahakama ya kuuza mifugo 25 ambayo wenyewe hawajajitokeza mpaka leo. Lakini pia kwa sababu mifugo hiyo imekaa muda mrefu, haikuwa na wachungaji, mifugo hiyo mingi ilikufa. Kwa hiyo tumebakiwa na mifugo michache sana kama 6 kule Ulanga na punda 6 pia kwa ile eneo la Ulanga, na pia upande wa Ikoga pia tuna punda wachache kama 6 ambao wamebakia.
Atakayerudi tena kwenye hifadhi ya taifa RUAHA, tunataifisha mifugo yake, sio kupiga faini tena. Sasa ni kutaifisha, itatoweka. Maana tumewatoa, wamelipa faini, wamekabidhiwa mifugo yao zaidi ya milioni 600. Na toka tumeanza, maana yake ukizungumzia 1.6 bilioni jumlisha na hii milioni 600, mpaka sasa nadhani tutakuwa kwenye bilioni 2 na kidogo toka tumeanza operation. Ndani ya mwaka huu wa fedha tu zaidi ya 2 bilioni kwa ajili ya faini tu za watu wanaenda kuchunga mifugo kwenye hifadhi ya taifa RUAHA. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuna kazi ya kufanya kulinda hii hifadhi ya taifa RUAHA. Kwa hiyo hayo mawili, tukijenga ranger post, tukanunua helikopta, tukafanya doria za mara kwa mara, nadhani pale hawezi kurudi tena. Lakini wale watakaorudi sasa, mhifadhi najua upo hapa. Tumeshaongea na mwendesha mashtaka wa serikali na watu wote wanasheria na kadhalika. Sasa tutakwenda kupiga minada mifugo watakaoingiza tena kwenye hifadhi ya taifa RUAHA. Hatutawaacha.